Moko te akokani na yo, moko te akokani na yo Yesu we, moko te akokani na yo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe Yesu we, hakuna mwingine kama wewe. Il n'y a point le Dieu comme toi, il n'y a point, il n'y a point le Dieu comme Jésus. Il n'y a point le Dieu comme toi, Yesu. Il n'y a point le Dieu comme toi. Haleluya. Nakubariki Mungu wangu, nakubariki Mungu wa kanisa letu la Bonde la Baraka. Nakubariki Mungu mtakatifu kunipatia hii muda na kunipa hii wakati. Ninakutukuza rafiki, na kutukuza mpendwa. Sijue niseme nini Mungu mtakatifu, kuona nimepata hii muda na hii wakati Kristo ya kusimama tena mbele ya watoto wako Kristo na kupata kulitubia neno lako na kurudishia sifa, utukufu na heshima. Na ndio sababu tena ninaliombea hili neno, acha liwe na nafasi mkubwa kwa kila yeyote ambaye anaweza kulisikia, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, amena. Ya jambo kanisa la Mungu, namtukuza Mungu. Mimi nakwambia depi mimi nakuwaka niliokoka kwa njia ya magonjwa, lakini jana gisi tulianza maombi na gisi tulimaliza, wanasemaka mwanamke ndio anakuwaka kuroho, lakini nami nikasema mwanaume kuwa kuroho. Nilikuwa na maumivu makubwa yenye sijawahi kusikia. Nilikuwa na maumivu makubwa yenye sijawahi kusikia kwa maisha yangu, na nikaanza kutafakari kusema basi Yesu, ikuwa ni safari, natia roho yangu mikononi mwako. Jana ni kweli kanisa la nimefikia hapo, nimemwambia Yesu, ikiwa ni safari, natia roho yangu mikononi mwako, mpaka gisi nilifikiza magharibi. Niliitwa kusimu kama mara ngapi kwa seremonia nani ya kwa mtoto wetu kwa mtoto wa Pastor Obedi, na kuambia kanisa, nilisimama tu nikasema kama sifiki dunia haitajua vile na siwezi kuwa na kitu ya kusema. Nikajikaza, lakini nikamshukuru Mungu. Wakati nilitoka nje nikasikia amani. Nilikuya ingia mseremoni nikasikia amani. Mimi nakuya rudia Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Bwana.
Amen.
Yesu ni Bwana, watu wa Mungu. Asante kwa mtumishi wa Mungu mzuri, anatupatia muda kabisa. Tunasema Bwana Yesu akubariki baba. Leo kanisa tunatafuta kwenda kufungia somo yetu ambayo tuko tunajifunza kwa ajili tutarudia bila kitu. Acha nibachekeshe. Mtu anabakia kuwa mtu, mtu anabakia kuwa mtu. Kuna ndugu yangu mmoja pastere, ile siku nilibashuhudia hapa, nikamwambia kasema iteme koteme ya mzuri sana, inalomba tuifanyie conference, lakini akukupita siku mbili akakuya kunitumia message sasa, akaniambia seme, hapana pasteur, tutarudiaka na kitu. Batu ya Mungu. Akakia kuniambia hapana, alinitumia message niko nayo, aseme hapana pasteur, tutarudiaka na kitu. Na mimi nikamrudishia message nikamwambia asante Yesu, nayoka tutarudiaka na kitu, asante.
Bwana, kila mtu ashike kile alicho nacho, mwovu asije akalichukua taji lake.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Watu ya Mungu, kitabu ya Ayubu, msomaji wetu, sababu tunataka leo tuzungumze neno la Mungu, sura yake ya kwanza ambapo somo yetu iko na mstari wake wa 21. Tunaenda karibu mama.
Yesu atukuzwe kanisa.
Milele na milele, mfalme Yesu atukuzwe.
Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe.
Amen.
Amen.
Tunasoma kitabu ya Ayubu sura 1 na mstari wa 21. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Akasema, nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana na libarikiwe. Ni neno la Bwana.
Amen. Kanisa, watu wa Mungu, watakatifu wote, tulikuja duniani bila kitu, tutarudia bila kitu.
Amen.
Nataka tuzungumuze neno la Mungu leo. Leo tunaendelea, tuko tunasema juu ya maneno kenda ama neno moja aliyoitamka mara kenda mfalme Salomoni. Neno moja aliyoitamka mara kenda mfalme Salomoni. Huyu mfalme Salomono njo mwandishi wa kitabu cha Mezali, njo mwandishi wa hii kitabu cha Mhubiri, na njo pia mwandishi wa kitabu ya Wimbo Iliyo Bora. Kanisa, nataka tujaribu kuzungumza sasa leo mambo maneno ingine mbili yenyewe nabakia, lakini ile ile neno moja ni kujilisha upepo. Mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo, ile tu alitamka mara kenda kwa kitabu moja.
Amen.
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 Twende kwa usomaji mzuri mama. Ile kitabu tu ya ndani ya Mhubiri, Ecclesiastes sura yake ya 4 na mstari wa 16.
Tunasoma kitabu ya Mhubiri sura 4 na mstari wa 16. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Hawakuwa na kikomo hao watu wote, hao wote ambao alikuwa juu yao. Lakini hata hivyo wale wafuatao baada yake hawatamfurahia. Hakika hayo pia ni ubatili na kujulisha upepo. Bwana tusaidie sana.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Aseme hao wote hawakukuwa na kikomo, hawakukuwa watu wenye wako na limits, hawakukuwa watu wenye wako na kikomo, wako na limits. Hawakukuwa watu wenye wanaweza kujizuiza. Unajua kuko watu wanajua kila kitu kiko permis kwao, na awe Mkristo asiwe Mkristo, yeye anajua kila kitu yote kinaruhusiwa, hana ile neno la kujizuiza. Nataka kabla tufikie hapa, mama tusaidie na hii mstari wake wa pili na watatu. Karibu mama, kwa ile ile ine tu ya kitabu ya Mhubiri. Tupande kidogo watu ya Mungu, tupande kwa mstari wake wa pili na watatu. Karibu.
Tunasoma Mhubiri sura 4 mstari wa 2 mpaka 3. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo nikawasifu wafu waliokwisha kufa kuliko wenye uhai walio hai bado.
Sikiliza hapa, nirudilie.
Naam.
Kwa hiyo nikawasifu wafu, akaanza kutukuza wafu. Tulishajaribu kuzungumza mfalme Salomon ni nani? Ni mfalme. Lakini sikilize maneno hapa, anasema Kwa hiyo nikawasifu wafu waliokwisha kufa kuliko wenye uhai walio hai bado. Sijua kama unaisikia kitu hapa. Mtu anaanza kusifu wafu, anaanza kutukuza wafu kuliko atukuze batu benye bakingaliki hai. Na japokuwa Biblia inasema hakuna kumbukumbu juu ya watu waliokufa, hakuna hiyo kumbukumbu. Na Biblia inasema hakuna ushirikiano katikati ya yetu sisi tulio hai na bale bebalisha kufa, hakuna uhusiano, hakuna ushirikiano. Lakini hapa yeye wakati ameanza kutafakari, nitafika kwa neno. Mama, soma ile mstari wa 3.
Naam, zaidi ya hayo wote nikamwita heri yeye asiyekuwako bado, ambaye hakuyaona mabaya yanayotendeka chini ya jua. Bwana tusaidie sana.
Sikiliza. Aseme nahamu, zaidi ya hayo wote nikamwita heri yeye asiye kuwako bado, yeye mwenyewe yazaliwa. Yeye mwenyewe yazaliwa, nikamwita heri. Alikutanana na changamoto gani kudunia? Mtu mwenye alikuwa na banamuke 1000. Tuliona hapa gisi alijilimia mashamba, gisi alifanya mabustani, majardin zake zenye alitiamo matunda ya kila aina. Mtu mwenye akasema nilijikusanyia mali, mie nilikuwa na hekima kuliko watu wote walinitangulia Yerusalemu. Si ndio maneno tulisoma hapa? Na nimekualika kanisa la Mungu, soma hiki kitabu kabla, kama hujawahi kutubu na kulia, manake hauko mtoto wa Mungu. Ukisoma hiki kitabu katika roho na hautajitubisha na kuacha njia zako zilizo mbaya, jutia maisha yako ya kiroho. Mtu mwenyewe anasema nikajifanyia majardin za kupanda matunda za kila aina, nikajikusanyia mali. Kila province ilikuwa inatoshaka raporo yake mwisho wa mwezi, walikuwa wananiletea mamakuta, nikajitilia bimahoro, nikajitilia mali. Akafanya maisha yake kuwa ni mazuri mazuri, akawa na banamuke 1000, akiwa mtu mwenye alikuwa na mangombe, alikuwa anasema alikuwa na mangombe kupita watu yote, alikuwa na mafugo kanisa la Mungu. Lakini sikiliza hapa hii maneno, nataka turudie. Anasema kwa hiyo nikawasifu wafu waliokwisha kufa kuliko wenye uhai walio hai bado. Sikiliza, aseme na hamu zaidi ya hayo yote nikamwita heri yeye asiye kuwako bado, ambaye hakuyaona mabaya yanayotendeka chini ya jua. Heri mimba ambayo yenyewe ilitoka, niseme hivyo, heri mimba yenyewe haikuzaliwa, heri mimba yenyewe ilifanya avortement. Akaanza kuona kuko heri ya mtu yeyote mwenye hakuingia kudunia. Sasa unajiuliza, huyu mwenye alikuwa mfalme, maisha ya heri, maisha ya bora, maisha ya fanaka, hakuhitaji kitu chochote, hakukosa kitu chochote. Tulisoma kila wakati roho yake kihitaji, anapatia roho yake kile kenye anataka. Manake kwa maisha yake hakupungukiwa, kwa maisha yake hakukosa. Lakini sikiliza, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, tulikuja duniani bila kitu na tutarudi bila kitu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Sikiliza niseme neno. Kanisa, unakutana mtu sawa vile mfalme Sulemani, mtu sawa vile mfalme Sulemani hakukosa kitu, lakini usikie maneno sawa na hii. Wewe mwenyewe uko nadhania dunia ni kwepesi. Nataka nikuonye katika jina la Yesu. Unajua hii kutafuta maisha ya lukumu, maisha ya heri, maisha ya kujiona kuwa na ubora, maisha ya kutaka umaarufu inafikizaka mtu pabaya. Na heri mfalme Salomono Sababu alifikia wakati wa kuanza kujutia na kuanza kuomboleza na kuona mambo yote ya dunia kuwa ni ubatili na kupata kujilisha upepo. Alikuwa kujitambua, lakini ilikwisha kuwa nyuma. Sikiliza, nitakufikiza. Hata gisi ya kujitoa pale nafasi kwenye alikuwa shafikia, hakupata gisi ya kujitoa. Halo? Una mama, tusome kitabu ya nani ya Wafalme wa Kwanza, tusome tu mstari mmoja 12, tusome ile mstari, niseme kidogo tu, mimi naona kanisa uelewe hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe, watu ya Mungu. Kitabu ya Wafalme wa Kwanza sura yake ya 12, tusome hata ule mstari wa 4. Ukipata muda na wakati yote soma ile vitabu hiyo na kuendelea tu, na Mungu apate kubariki. Lakini soma tu ule mstari mmoja wa 4, niseme kidogo, turudie kwa neno tufunge. Haleluya.
Sio kanisa.
Amen.
Tunasoma kitabu ya Wafalme wa Kwanza sura 12 na mstari wa 4. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Baba yako alilifanya zito kongwa letu. Si sasa utupunguzie utumwa mzito uliotumikishwa na baba yako, na lile kongwa zito alilotutwika, nasi tutakutumikia. Bwana tusaidie sana.
Ya, nataka sema kitu kidogo, nisikilize dabene. Bwana Yesu akupatie neema. Amen.
Amen.
Huyu mwenye anaenda kujiadrese yako anakuwa ni mtoto wa mfalme Salomoni. Sikiliza kanisa la Mungu. Huyu mtoto wa mfalme Salomo, batu ya Yuda bakakuya bakamwambia, baba yako alitutwika kongwe iliyo mzito sana, lakini uangalie gisi ya kutupunguzia, na sisi tutakuwa watu yako na tutaendelea kukutumikia. Nikwambie kidogo, sikilize hapa. Kwa ile maisha yote nyo nasikia mfalme Salomo alikuwa anachinja mang'ombe, alikuwa anakula hivi, alikuwa anakula hivi, ile yote sababu ya kutafuta umaarufu, kuonekana kanisa la Mungu. Mfalme Salomo alikuwa analipisha batu takse za ajabu, akaingiza batu bakakuwa na maisha mazito, akafanya taifa lake lianze kuwa linamtumikia. Manake batu ya chini habakukuwa babeneficiaire, hakuna kitu banaweza kupata, sababu takse za mfalme Salomo zilipita kwa wingi. Wewe mtu mwenye unataka maisha ya umaarufu na hauna uwezo, na njoba mko nenda na kula madeni zenye mlipake bamwizi. Hey, juu ya kutafuta maisha ya umaarufu unaanza na nakopesha vitu ya watu, unaanza na nakamata vitu ya watu na vitu ya watu. Wakumbuke aseme ulikula deni ya mtu, we Mkristu upate kulipa. Juu unataka tu usikilikane, unataka uonekane, unataka bamwizi. Mtubu leo katika jina la Yesu.
Amen.
Na wengine balitoka kwetu na madeni ya mabanke, balitoka kwetu na madeni za watu, bakakuwa nakimbia. Mtubu, mulipe madeni za watu katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Mpaka leo unalala busingizi unapata amani huko kanisa. Usijitiake muraha yenye Mungu ayakutia hako. Utaangamiza mwili na nafsi yako, utaangamiza maisha yako.
Amen.
Tosheka na ile yenye Mungu ana. Njoo Mkristu, njoo Mkristu, tosheka kanisa la Bwana. Na mimi nawaambiaka uende Uganda, sina hata kuroni moja aseme shilingi moja ya deni ya mtu yenyewe nilikiaka nayo, ama sina yangu deni ya mtu, natosheka. Kama ni kabuchungu yangu naikula na mimi nasikia na amani, kama ni ile manyaka tina ikula na mimi nasikia na amani, na mimi napiga nani moya bushera yulu na lala. Bwana Yesu natosheka na maisha yenyewe niko nayo. Ukirudia Kongo, sina deni ya mtu, na mimi naisema na ojo iko isukumie mtu, sina deni ya mtu hata ya shilingi moja hakuna. Oh, kama mtu hauna deni uko mwizi. Wewe ndio mwizi wa madeni, unakulaka madeni na upende kulipa, uko mwizi. Tubu uokoke leo. Bwana Yesu akupe neema katika jina la Yesu.
Amen.
Munayalisha malundo ya manguo za watu, munatuma manini na manini, na sasa wanawapatia watu ya moyo mwema, mukisha vala mwana mnakula, hamkumbuki. Uko mwizi, kumbuka kanisa la Mungu, uko na deni ya lipa. Iliingiza mfalme Salomo mushida, mushida yenye alishindwa kujikwatumua hamo. Leo ndio unaanza kutana, niko na deni ya nani? Uko unakutana Mkristo, uko na hesabu yako, niko na deni ya nani? Niko na deni wapi? Ukianza kujihesabilia utakutana uko na madeni na unaanza kuangalia sasa, mimi napataka senki naweza kulipa. We peke unajitia mlipa madeni yote uko nayo katika jina la Yesu.
Amen.
Ilimuingiza mfalme Salomo chakula cha siku. Nasikia mfalme Salomo alikuwa anakula. Kanisa ilimfanya aanze kuangamiza batu, ilimfanya mfalme Salomo kutia batu mu maisha magumu, mu maisha mazito, tena kutumikisha batu kwa fimbo. Ukitafuta katalo unapata fimbo na kadhalika. Lakini wakati alianza kujutia, alijutia, lakini hakupataka gisi ya kujitoa ndani mpaka gisi alikufa. Alijuta, lakini kugisi ya kujitoa ndani alishindwa. Anachinjaka ng'ombe 10, batu yote balishaka mtegemea. Sasa siku wachinja ile mang'ombe, batu batakuwaye. Alishaona kama ni shida, alishaona kama ni magumu, alishaona kama ni mazito, lakini jinsi ya kujitoa ndani, kuna mamaisha nyoko najitia, kuna vitu vya nyoko najibeba ndani, utashindwa kutoka ndani wewe. Sawa tu, fanya tu. Fanya tu, uko mwamuzi wa maisha yako. Hakuna mwenye anaweza kukatazia, hakuna mwenye anaweza kushauria, hakuna mwenye anaweza kukwambia kwenda, njia iko wazi, kwenda fanya jinsi unataka, lakini nakwambia kuna wakati utatafuta njia ya kujitoa ndani, utabaki unaanza kulumia muroho. Njo mtu anaanza kusifu wafu benye balikufaka, aseme benye balikufaka baliko kwa dunia njo biko na heri. Shia watuko tunaomba Mungu atuongezee hata miaka makumi mamia na mamia tu. Dunia iko mzuri, kanisa la Mungu. Haleluya!
Amen.
Dunia iko mzuri, dunia iko utamu. Halo.
Halo.
Nataka sema dunia iko mzuri, iko utamu. Kama unaona dunia iko uchungu, leta mahitaji tukuombee ukufe. Usione hata mwaka 2026. She tuko tunaanza ombaka kuzunguruka, Mungu tupatie 2026. Hivi ulituanzia 2025 tunamaliza 26 nayo Bwana. 27 na tunaendelea tu 28 Bwana. Tunaendelea tunamwomba Mungu miaka na miaka, lakini wewe unaanza kusifu watu wameshaka kufa, ndio unaanza kuona kuwa na heri mfalme mzima. Manake kanisa la Mungu watu walikuwa wanamuona nje, lakini ndani mwanaume analumia. Halo.
Halo.
Njoso unakamata unajikutula unajipagala mama briki zenye unasaga unachanga na mafuta mawesa, njo unajisirita unajisirita, njo unaenda pale unakosa kakuku kebalimwangia mai bana kukamata kafoto unatia kuku ku Facebook. Sasa njo watu wanakuangalia, kumbe mtu analumia ndani, apatake busingizi, iko na kilio kila siku ya maisha yake. Watu saba wanamwona vile wanasema heri mwenzetu, yoho, unamuona kumbe mtu analumia. Akikupatia maisha yake utaikemea, akikupatia maisha yake utasema heri niende niishi kule kwa na bibi yangu Mulambozi mwana vilima ya Bibwembe kule kuliko mwenyeko Bulaya. Tuko pamoja kanisa la Mungu.
Ndio baba.
Mfalme aanze kusema heri ya mimba yenye kuzaliwaka, heri ya mimba yenye litokaka, iko na heri mwenye kukuya kuona dunia. Mfalme mwenye na maonere zote. Kanisa, usijidanganye mtu wa Mungu, rudie kingaliki mapema. Hii dunia hakuna kitu, ndugu yangu, na kushauri katika jina la Yesu. Na mie njo mwenye mimi nakupenda, nisikie mama, nisikie baba, nisikie kaka yangu, nisikie dada yangu. Aba watoto wetu wenye bazimu inapanda, banaanza kuinuka juu ya Mungu, kuona tu naye alipata kama kuta hapa, banamsuku kama anasoma banamsukumia kama kuta kama bazimu na mpanda, anaanza shindwa kuona grandeur ya Mungu, kuona ukubwa na kuambia mfalme Salomo anaanza kutukuza wafu, anaanza kusema wafu wako na heri bale wenyewe baishi tena sababu yeye anaishi, lakini kamba iko naye mshingo, batu biko namuona na makazi na maheshima na maneno, kumbe mtu analumia.
Hawezi sema maneno hivi na bila alumi. Kanisa na kuita mpendo wa Yesu Kristo. Nimalizia hapa. Wakati baba anakufa, watu wa Yuda wanakuya, wanamwambia baba yako alitutesa. Uko nasikia mfalme alitubebesha kongwe iliyo nzito, alitutia mzigo wenye kwa mzito wenye hatuwezi weza, lakini wewe hivi unakuya mtoto yake. Sie watu ya Yuda hatuna shida, tutatumika pamoja na wewe, tuko watu yako kabisa, lakini tunakulomba ile mzigo wenye baba yako alitubebeshaka utupunguzie, na tutakuwa watumwa yako. Anaenda kuuliza babiana, aba babiana, munisikie babiana. Ndio maana mimi naogopaga kufundisha babiana. Tu siku bwana naweza kuingia tu na mnakuona na njoo siku milango ya babiana inafunga. Juu huko naangalia folie yenye iko ndani ya batoto mwema, siku najiuliza na she batu ya kiroro oro oro. Ndio maana niliona watu wa mingi wanaanza lalamika, mapendo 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 yanatutesa. Haiko ndio ule mapendo ni mtu wa kiroho. Sasa ukimletea ile buyunguyungu yako atakuzibula maneno yenye juu ya yenye uko naona na yenye uko naona biko barabara mbili ziko tofauti. Anaenda kuuliza bai, aliuliza kabazee ba kwanza, wakamwambia baba, kweli baba yako alitesa haba watu, wewe wapunguzie na utaishi, utaendelea kuwa mzuri. Anaenda kuuliza babiana bebiko na bazimu be banawazia seme dunia ni yabo na haitakuwaka na mwisho. Abaone kama kifo iko mbele, abaone kama dunia iko na mwisho, abaone mambo ingine yote bako naona maisha yabo. Babiana wakamwambia no, wewe uende kumwambia hivi, kama baba alibapigaka fimbo mbili, mimi nitakuwa nabapiga fimbo ine. Kama alibapigaka fimbo ya chuma moja, mimi nitakuwa nabapiga mbili na kadhalika. Wakati walikia sikia vile wakasema, hey, tuko na shauri gani? Sikiliza kanisa la Bwana. Bale nchi ya Israeli ikagabulikana kukakuwa Yuda. Bale Bayuda wakaenda na kabila 10, Israeli kabakiana na kabila 2. Juu ya nini? Ya kuuliza vijana shauri kubaba yenye baba yake alifanyaka. Babiana nao wanamshauri mbaya, nchi ya Israeli na jikabula. Mko nasikia consequence kanisa la Mungu. Na hii yote imeandikwa juu ya kunipa akili na kukupatia akili. Mfalme Salomon. Ya haleluya. Saa yetu nakimbia kidogo. Nataka sema hivi batu ya Mungu. Mtu anakuwaka na kutosheka. Mtu anarizikaka na kenyeko nacho. Kama hautarizika na wenzetu wanasemaka vindi vindi vinafumwa ni Kinyarwanda, mimi nawaza ni Kinyarwanda. Kanisa la Mungu
Hapana.
Binji binji vinafumwa ni mashi.
Ni mashi.
Asante. Kanisa, ukitaka kutafuta mingi utakosa na utajikwalisha ama utajiingiza msumari kumguu yako. Tosheka na maisha, furahia maisha yenye Mungu amekupatia. Sikiliza hapa, nataka tusome kitabu ya pili. Hawakukuwa na kikomo hao watu wote, manake batu benye habana limite hawakukuwa na kikomo hao watu wote, nao wote ambao walikuwa juu yao, lakini hata hivyo wale wafuatao baada yake hawatamfurahia. Sikiliza, hakika hayo pia ni ubatili na kujilisha upepo. Mfalme alijua benye batamufuatia batakuwa na shida. Batu bote benye alitumika nabo habakukuwa baaminifu. Wakati anaambia huyu uende ufanye hivi, naye kule kwenye anaenda naye anaongeza vyake. Kwa ordre ya nani? Kwa ordre ya mfalme. Bwana Yesu atusaidie watu wa Mungu.
Amen.
Nataka kukushauria hivi, hawa nao wote hawakukuwa na kikomo, hawakukuwa na vitu ya kujizuiza kanisa. Lakini alijua ya kwamba benye batafuatia Batakuwa na magumu. Na hii tuko tunaona hata mafamilia mingi huko nakutana batoto banaanza kuya kusubir souffrance, banaanza kupata taabu, banaanza kupata mateso juu ya matendo yako weye baba yenye ulifanyaka, matendo yako mama. Kuko bengine batoto ya bengine banapitiaka mjina ya baba yabo, banapitia mjina ya mama yabo, banapitia mjina ya ndugu yabo, na banakaribishana, banasema nafasi ya kulala iko hapa. Ndio maana mimi nataka kukuambia hivi, kanisa la Mungu, kuwa na kujizuiza katika maisha. Usitake kuenda gisi dunia inapenda kuenda, usitake kufanya gisi dunia inataka kufanya, lakini uwe na wakati yenyewe unaweza. Mtu anamejitakata peke yake, mtu anajievalua kata journée tu imoya, unasema niliamka leo, nilitembea namna gani leo, nilikutanana na mtu gani leo, lakini kwa tuliongea na mtu fulani vilikuwa namna gani? Unakutana mtu anaanza kujievalue mwenyewe, na wakati ukikuwa mtu mwenye uko unajizamirisha hivyo, kanisa la Mungu, utakuwa mtu mwenye utakuwa na relation mzuri na batu. Na mimi nakurudilia tena hii neno na kukwambia, kazi ya Mungu ni kutumikia watu, ndio kazi ya Mungu. Wakati utakuwa na relation mzuri na batu, sikiliza niseme hivi ya mimi naacha. Bwana Yesu asifiwe. Nitafuta sema, lakini mimi naacha, nakutana kama ni maneno inatafuta kulingana na mtu mmoja mwenye iko hapa, wala ni mtu mmoja mwenye ingi yake tena hapa mbo iko na mwili mwa yote ya kusikia, atasema Pastor Andre uliko unanisema tena mimi. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Juu yako ndio nimejizuiza kusema neno la Mungu.
Amena.
Tusome neno la mwisho, kanisa la Mungu, 6:9 yake. Dakika yetu inaisha, na japo mtu wa Mungu alitupatia madakika mingi. Amen. 6:9. Karibu mama.
Nasoma kitabu ya Wafalme wa Kwanza
Hapana Wafalme mama, Mhubiri sura yake ya 9, sura yake ya 6 na mstari wa 9.
Kitabu ya Mhubiri sura 6 na mstari wa 9 tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Heri kuona kwa macho kuliko kutangatanga kwa tamaa. Hayo nayo ni ubatili na kujiulisha upepo. Bwana tuhurumie sana.
Heri kuona kwa macho kuliko kutangatanga kwa tamaa. Tosheka mtu wa Mungu, tosheka mtu wa Mungu. Ukishaona unakuwa sa vile ile tala ile matala zetu za kapagani, mtu anaanza kupupa pupu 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 pupu. Heri kuona kwa macho kuliko kutangatanga kwa tamaa. Hayo nayo ni ubatili na kujilisha upepo. Na mabunyumba wengine na kufa. Niliona ulimuuzia, niliona aliuza, na mie mi nataka. Haiko maisha ya Mkristo. Hii maneno tunatoka kusema, ujue uko na maisha yako na mie niko na maisha yangu. Mie Andrea ni mie Andrea na weye ni weye. Hivi Mungu alituma tuko tofauti ya makimo, tuko tofauti ya sura, tuko matofauti ya tenshi, bote tuko batu beusi, lakini hatuna te moya. Kanisa na hivyo hivyo ndio Mungu alileta utofauti ya maisha yetu. Heri kuona kwa macho. Ukishaona kwa macho wewe unaanza na naangaika, unaanza na nafanya vitu vyenye haviwezi kuwezekana. Uko tayari kuua, uko tayari kuiba, uko tayari kubomola, uko tayari kuvunja, uko tayari kuharibisha kila kitu yote juu kile kenye uliona mpaka na wewe tamaa inakuwaka, uko na tamaa ya ajabu. Kanisa la Mungu, sikiliza nikwambie, mimi namaliza. Usiwazie gisi vyenye uliona na unajitamanisha njo kupata.
Wakati unajitamanisha tayari umefanya dhambi, unakuwa mwenye dhambi, unakuwa na dhambi. Sikiliza hapa, mimi namalizia. Ndio maana batu ba mingi habafanikiwe, ndio maana batu ya mingi hababarikiwe, ndio kwa maana batu ya mingi habaendelee mbele, sababu wakati unaanza enda nahangaika na ile tamaa tu inakuwa dhambi yenyewe ulishavala. Na ndio maana unafia kutana batu wanakuwa na maconflit, conflit, conflit. Bo Faustin alipata kazi basi, bo mie wa Andrea sina kazi, mi naanza kuona mbaya juu ya Faustin. Juu ya nini? Juu ya nini? Mungu anagawa kwa kadiri apendavyo.
Amen.
Mi naanza penda nigeuke Faustin, mi naanza taka nikuwe Faustin, na hii kitu kinakuwa kwa mwanamke sana. Yeye aliolewa, mi sikuolewa, inakuwa conflit, conflit. Na mi naanza kukuua tu juu uliolewaka, na mi naanza kukuloga tu juu uliolewaka, mi sikuolewaka. Batu banaweza zaliwa munyumba moya, anaweza kuwa mdogo atolewa mbele ya mkubwa, na ni maisha tu inaendelea, na ni dunia na ni neno la Mungu. Tosheka, rizika, kanisa la Mungu. Kila mtu iko na bahati yake, na anaweza zaliwa wa 12 yeye ndio anaolewa wa kwanza, na mi wa kwanza siyaolewaka. Tosheka, rizika, isikuzalie kitu, isikuzalie mchomo ndani ya moyo, isikuzalie conflit, uchukie ndugu yako, uanze kuona bo anajisikiaka juu aliolewaka na mwingine mtu nanenea uua ndugu yake, anamuua tu, anamuua tu, sababu anaona ndugu yake anaanza fikia mkupata, na ile namsumbua juu ya wingi wa tamaa yenye iko nayo.
Mungu atubariki.
Mungu abariki machache kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.